Kama unavyofahamu, kipaji ndio maisha. Siku hizi watu wanaishi kwa ajili ya vipaji vyao, wanaocheza, wanaoimba, wanaoigiza. Sasa leo nimetoka ofisini nikasema nije moja kwa moja mpaka Tegeta kuwatafuta watoto ambao wanacheza. Kama tunafahamu kuna watoto wanaocheza huko kwenye nchi za wenzetu na wanatengeneza maisha yao, lakini hapa nyumbani Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, nimedondoka mpaka Tegeta, nimewafuata Tegeta Kids nyumbani kwao kabisa, ambapo ndo wanafanya mazoezi yao. Hii ni exclusive kutokea hapa Lokoma TV, Eldin that's my name. Tunaenda kuwatizama namna ambavyo wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Tuweze tukaone Tegeta Kids wametuandalia kitu gani siku ya leo. As you know, ni maeneo yao kuendelea kuenjoy, wanaendelea kufanya kazi zao. We. Yes, as I told you before, nimefunga safari mpaka hapa Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam kuja kupiga story na Tegeta Kids. Yeah, kuna vitu vingi nataka kufahamu kutoka kwao, lakini mwanzo kabisa tuko na mama ambaye yeye ndio mmiliki wa hawa watoto, ana deal nao kwenye kila jambo na kila movement ambazo wanazifanya. Sasa kupitia kwake ndo tutafahamu the origin of Tegeta Kids. Heshima yako mama.
Salama kwema.
Okay, first tungependa kutambua jina lako, wanakufahamu kama nani kwa sisi ambao tukujui, sababu sisi tunajua kama Tegeta Kids, lakini wewe ambaye ndio mmiliki hatulifahamu jina lako. Tuanzie kwanza hapo kwenye jina lako.
Mimi naitwa Veronica Jacobo au Mama Margaret kwa wengi walionizoea, au mama muuza maziwa au ni mlezi wa mama watoto wa Tegeta Kids.
Okay, Tegeta Kids tunataka kufahamu kutoka hapo kwenye Tegeta Kids sasa, kwa sababu tunaona tu kwenye Instagram wanaenda viral na nini, la tujui the story behind. Nini kilikushawishi ukasema uje na watoto na ilikuwaje kuwaje ni mpaka kuwa na watoto tena wana dance?
Mimi kilichonishawishi kwanza, mimi nilikuwa na kipaji muda. Kwa hiyo kipindi hicho nilipokuwa na kipaji, tuseme kuanzia utoto sijakitumia kipaji changu. Ila kwenye location mbalimbali nilipokuwa nakaa, nilikuwa naanzishaga vikundi kama hivi. Nimekaa Kigamboni, nimekaa Yombo, nimekaa Mbagala, ila vikundi havikudumu. Ila nilivyokuja huku, tukahamia huku kwetu, nikaanzisha kikundi, nikatafuta watoto, nikaenda kwa wazazi, nikaomba watoto, nilikuwa na kipaimara cha mwanangu. Baada ya sherehe kile nikasema subiri nitafute watoto. Baada ya sherehe kupita nikasema hapana, kwa sababu kipaji nakipenda na watoto wamefanya vizuri, acha tuendelee nao. Kweli nikakaa na wazazi, tukaongea nao, akasema haina shida. Kweli mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, watoto wako vizuri na tunajulikana maeneo mengi.
Sawa, umesema uliwachukua watoto kwenye kipaimara, unamaanisha walikuja kama kucheza kwenye hiyo shughuli?
Hapana, mimi kabla ya kipaimara niliwafuata wazazi wa watoto. Nikaomba mzazi mmoja baada mmoja, maana hapa nimekaa muda mrefu, wazazi wananikubali, sina ngongo na wazazi wote. Kwa hiyo nikawaomba wazazi wakanikubalia, nikaanzisha yani ni kundi sasa, nikaanzisha kundi la kucheza kwenye kipaimara cha mwanangu. Baada ya hapo nilikuwa natamani tena kiendelee, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kimeendelea zaidi ya hapo.
Kwa lengo kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa kipaimara tu.
Kipaimara ndio ilikuwa lengo ni kipaimara, ila kwa baadaye waendelee napo. Ndio. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofika hapa. Mwenyezi Mungu nakushukuru.
Sawa, kwenye vikundi hivi vya kudance wengi ambavyo tunavifahamu vingine huwa ni watoto wenye mahitaji maalum, labda wanaoishi kwa shida mtaani, ndio wanakuwa wamekusanywa huko kinatengenezwa kikundi. Wewe kwako imekuwaje? Ni kila mtoto anatoka kwenye familia yake?
Kila mtoto anatoka kwenye familia yao, lakini sio watoto wote wana mahitaji. Hapana. Watoto hapa wengine hawana wazazi, wengine wana wazazi, wengine wanakaa na ndugu. Lakini kile kutengeneza kile kikundi na kuwaita watoto, yani wanafarijika kitu fulani hivi, wanaona furaha. Yaani tuseme hao watoto sio kusema na kwamba wana mahitaji makubwa, kila mzazi anamhendo mtoto, hapana. Mtoto kama nimeenda kumomba, kwa hiyo majukumu yote ni ya kwangu mimi kama mimi. Au kama mzazi mwingine labda mwenye pesa kidogo atakwambia mimi na pesa kidogo, labda muongezee wewe kama wewe. Lakini kwa sababu nakitamani, nataka tufike hatua au tufike lengo, basi tunamshukuru Mungu, yani tumefika na tunaendelea kufika. Na ila tuseme sio kusema bana kwamba hao watoto eti wana wazazi au tuseme watoto hawa maisha yao ni mazuri kwao, hapana. Kwanza wanaonyee tu wamefarijika Yaani wamefurahi yani kuwa kwenye kikundi hiki. Kuna vitu vingine ambavyo hata tabia tabia chafu chafu za watoto, mambo ovyo ovyo, maana wanapotoka shule au wamefunga shule wanakuwa akili zao zote zinakuwa hapa, yani wanafurahi, yani hawana tena kuwaza mambo ya ajabu ajabu. Hivyo hata wazazi wengine au ndugu wamefurahi sana.
Okay, kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wanatoka kwenye familia zao, ila kuna wengine ndio unawasaidia kwa hichi ambacho unafanya nao, na wapo ambao unaishi nao nyumbani kwako.
Hapana, siishi na mtoto, ila kuna mzazi alinipigia aliniambia niishi na watoto, ila wenyewe kutokana na maisha yake magumu. Ila huyo mtoto mimi namsubiria kwa sababu napenda. Hata kuna watoto wengine hapa baadhi wazazi wao utasikia wakisafiri wananiachia watoto wao nakaa nao, au wakiondoka wanaona safari ya mbali, wanajua kwa mama ndo yule, anajua jinsi ya kufanyaje kukaa na watoto. Kwa hiyo mimi nakaa nao, lakini sio kusema watoto wanakuja direct moja kwa moja huko kukaa, hapana.
Okay, na ni wanafunzi na wanasoma.
Ni wanasoma, ila tuna lengo hilo la kukaa pamoja. Yaani tuna lengo la kukaa pamoja ili tufanye makubwa zaidi ya haya. Tuna lengo la kukaa pamoja ili tufanye makubwa zaidi ya haya, na wazazi tutawaita na watoto wamesharidhia na wazazi wameridhia, tutatafuta tu sehemu tukae pamoja ili mambo yaende zaidi ya haya.
Okay, na wako wangapi kwenye kikundi?
Kwa sasa hivi watoto wapo kama 20.
Okay, na mavazi wanavyowapia kwenye video na nini vyote unagharamia wewe?
Hapana, waga michango kwa wazazi. Kama mzazi atakuwa na hela, kama hana basi tunapiga donation ili kila mtu afanyaje apate na mtoto asione ananungunika.
Wakati umeniambia ulikuwa ukianzisha vikundi na vingine havidumu, hiki Mungu amekibariki kimedumu. Changamoto gani huwa unakutana nao sana wakati unaanzisha vikundi na hichi mpaka kinadumu? Nafikiri kwa nini vile vingine vilikuwa vinakufa lakini hiki Mungu akakibariki?
Labda sijakuwa serious. Hiki nilikuwa nacho serious. Kile pale kwanza, alafu nilikuwa binti, sijapata makazi ya kukaa kusema hapa ni ndo nimekaa, yani nyumba yangu. Kipindi hicho nakaa kwa ndugu. Sasa muda wote na saa yote wewe unafanyaje, unaondoka. Alafu nilikuwa bado bachelor, sina kusema mtoto labda nini. Sasa hivi nimeolewa na familia na nakaa kwangu. Labda hapo Mwenyezi Mungu nashukuru, labda kila jambo na wakati wake, wakati huu umefika.
Okay. Na wa mwanzo umesema kikundi ulikitengeneza kwanza kwa ajili ya shughuli ya mwanao. Yule mtoto ambaye ilikuwa ni sababu ya yeye kutengeneza hicho kikundi yupo miongoni mwa hawa wanao dance?
Ndiyo yupo.
Tunaweza hata tukamuona, maana na yeye ni nyota hiyo, kwa sababu kupitia yeye ndio vitu vyote vinaenda kuzaliwa.
Mage njoo. Huyo hapo yupo.
Okay. Mage bwana, kumbe wewe pita hapo. Mage, kumbe wewe bwana ndo sababu ya kuwa na mambo.
Poa.
Unaitwa Mage?
Ndio.
Mage nani?
Margaret Lucas.
Okay, kumbe wewe bwana ndo shughuli yako ikasababisha na wenzio na wenyewe wakapata mambo mengine yakaenda vizuri.
Ndio.
Unalifahamu lakini hilo ndo umesikia sasa hivi mama amesema.
Nalifahamu.
Toka muda.
Eh.
Uko la ngapi?
Sasa hivi form 1.
La?
Form 1.
Mwani. Na wakati huo unakumbuka wakati huo ambao mama alisema tafute wenzio ili wacheze kwenye shughuli yako, unakumbuka?
Eh.
Ulikuwa uko la ngapi wakati huo?
Darasa la 4.
Ah, kumbe toka la 4 mpaka sasa hivi.
Eh.
Ah, sasa wewe unavunja.
Eh.
Tutakuona baadaye.
Eh.
Sawa Mage, ndio kwa mama. Sawa, kumbe Mage bana yeye toka la 4 shughuli kumbe ilianzia muda mrefu
Muda mrefu sana sana, 2019.
mpaka sasa hivi. Changamoto binafsi sasa tukiachana na za kikundi binafsi, labda familia yako wewe, mumeo, hakuna namna ilikataa kwenye kufanya hili jambo, au hakuna namna uliwahi labda muda ukawa unawekeza sana huku wengine, unajua kuna zile changamoto za hapa na pale.
Changamoto kwa mume wangu kiukweli, kuna kipindi tu hapa alileta changamoto kidogo, lakini nikakaa nikamshawishi, nikaongea naye kwa kama ulianza mwaka 2019, iweje leo 2023 kama unaleta hivi kwa sababu gani? Kweli alikaa alinisikiliza, ila ilitokea tu changamoto kidogo tu. Unajua palipokuwa na mazuri lazima shetani apitishe mkono wake. Ila kiukweli mume wangu ananisapoti sana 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 tu, zaidi ya sana. Ananiruhusu, maana inaweza kutoka kama tulienda Yanga Day, Tuliondoka mida kama ya saa 5 usiku na Rayvanny kwenda kuangalia tu pale perform ya Jumapili inakuwaje. Tukarudi saa 9 za usiku. Akatufungulia mlango na Simba Dai hivyo hivyo. Tukaenda na Meja Kunta, hakuongea kitu chochote. Na baada hata ya hapo saa ingine tunapata mashughuli usiku, tunapata labda msanii anatuita. Kuna siku tukaenda kwa Mchina Mweusi Bagamoyo, tukarudi saa 9 za usiku, saa 10. Nashukuru ananisapoti na yani hata watoto hawezi kusema harusi aondoke na teacher peke yake, anasema hapana, lazima muende mkasaidizane. Teacher mwenyewe hawa ni watoto wengi hawezi. Kwa hiyo yani hataki hata kama nikiumwa jikaze nenda. Kiukweli nashukuru familia inanisapoti.
Sawa, na jamii sasa inayokuzunguka inakuchukuliaje na hili jambo?
Jamii mwanzoni ilikuwa inaniona kama chizi. Yaani huyu vipi? Sasa nyingine mpaka ananiambia hivi wewe sasa hivi akili zako kama za watoto. Yaani umeshakaa na watoto basi na wewe umekuwa chizi kama watoto. Lakini mimi najua ninachokifanya kwa sababu kipo ndani ya damu na nakipenda. Nasema poa, hata mkiona mimi chizi fresh, lakini sasa hivi media zinavyonifuata wananiona na akili. Media nyingi zimekuja zinanifuata wananiona na akili. Mpaka wengine wananipigia simu, hivi ilikuwaje kuwaje? Hivi uliwaza nini? Kuna mwingine mpaka tunaenda kwenye kusuka hivi tunavyosuka kina mama tunajua. Hivi wewe una akili kweli wewe? Unakaa watoto wenzio unawashawishi ovyo na wanacheza cheza sijui nini. Nikasema kugombana napo unaweza kugombana na jirani afu ikawa sio issue. Naambia bwana tusiongee mengi sana, nyie acheni tu. Haya mengine yote tumwachie Mungu, ya mbele hatuyajui. Basi ni hapo nafikishia hapo ili tusigombane, tusinuniane.
Sawa.
Kama mlezi wa watoto umesema kwamba kuna baadhi ya watoto wanasoma, unamudu vipi kwa baadhi ya watoto ambao wanasoma na ambao nahisi ni wengi wanasoma bado ni wadogo na ninavyoona, wanamudu vipi kuna masomo na muda wa dance?
Hawa watoto ni kweli wote, hakuna asiyosoma hapo. Kuna wengine darasa la 3, la 5, la 6, la 7, form 1. Sana sana mwishoni wa form 1 tu. Watoto hao muda wanao, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mazoezi yanakuwa hakuna. Alabda msanii kapiga simu, bwana Jumamosi nataka tuende tukatoe video au kuna sherehe, tunaweza kuibia hapo muda labda saa 12 mpaka saa 1:30. Tunatumia nyimbo, tunafanyia mazoezi. Vinginevyo na hivyo hakuna mazoezi mpaka Jumamosi na Jumapili. Yani itokee dharura ndio mazoezi kila siku, lakini kama hakuna dharura yoyote ni mazoezi Jumamosi na Jumapili basi.
Na Jumamosi na Jumapili ni mida ya jioni au
Ni saa 10. Jumamosi na Jumapili ni saa 10.
na jambo limeenda viral. Niliona Ghetto Kids ulishare chats kwenye Instagram. Ilikuwa ni jambo gani lile mnapongezana pale?
Hiyo labda utakuja kumuuliza teacher, maana teacher ndo alikuwa anachati nao. Teacher ndo anafahamu zaidi.
Lakini so far kuna mafanikio mengi kutokana na ambacho mnakifanya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, sasa hivi Mungu anatubless VF 10 10 20 30. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa bado hatujafikia ile hatua wazazi napo wachekelee wafurahi, ila hiyo wanaoipata na wazazi nao wanachukua, wanapokea na wanatupigia dua. Nashukuru maana hata Diamond pia alianza hivi hivi. Mtu yeyote anapo mtafutaji achoki. Tutakachokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunatamani tufike zaidi hapo.
Okay, umesema wasanii wanakuitaga mnafanya, nimeona tena Meja Kunta. Mmeshafanya kazi na wasanii wangapi so far wakubwa? Umemention Rayvanny, umemention Meja Kunta, kuna wengine?
Na Mchina Mweusi. Watatu hao tumefanya na nani huyu? Nani huyu nani wa Diamond Zuchu walienda kupiga remix, baadhi ya watoto walichukuliwa kama 6.
Zuchu. Kwenye remix ile ya
Remix, ila hawakuonyeshwa, ila walichukuliwa watoto. Hata kama kuna nani yake mkiwaona pale watoto, ila wenyewe hawajaonyeshwa kipande chao. Maana waliua sana watoto, wakaambiwa sasa kama watoto wameua, nyie wakubwa mnacheza nini? Ndio maana wakafichwa kwanza wacheze wakubwa.
Na naona hata kwenye page yenu pia huwa ana comment pale Zuchu.
Anatuelewa wakali.
Sawa, kwenye kuna ndoto la
Jumla ya watoto ambao unawamiliki mpaka sasa ni wangapi?
Mpaka sasa hivi watoto 25.
Ambaye yeye ndio founder na CEO, tunaweza tukasema hivyo, na yeye pia ametuambia kwa upande wake ambavyo alikuwa akifanya mpaka leo tumewapata hawa. Sasa na kuacha mtazamaji wa Lokoma TV kuenjoy kidogo dance kutoka kwa Tegeta Kids. My name is El Nino, Instagram ELNINO_poison voice. The man behind the camera anaitwa Msukuma. IG page pale ni Msukuma underscore. Mama, mimi kwanza niseme asante
Nashukuru na wewe.
na naendelea kuombea Mungu kila ambacho mnakifanya kiwafikia Tanzania kwa ukubwa zaidi na zaidi.
Asante sana, ubarikiwe na wewe pia.
Asante. Sasa.